Swahili Gospel TV yo yo yo.
Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Nashukuru amefanya kweli. Ame sunaona kagari, ame mwanzoni sikuwa nako.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu sana. Leo ni siku nzuri mno ambayo nimekutana na mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Bwana, anaitwa Komando wa Yesu. Tuna mengi sana ya kuzungumza kwa pamoja, na kama haunifahamu majina yangu naitwa Judith Njole, na ana kitu kikubwa sana ambacho kinakuja hivi karibuni, lakini ana mambo mengi sana ambayo ameyafanya katika tasnia ya muziki wa Injili kwa muda huu ambao amekuwepo. Kwa hiyo tunatamani kwanza kabisa tuyafahamu. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina za uzima.
Nzuri tu. Kwanza za siku, maana muda mrefu kidogo hatujaonana.
Kwa kweli Mungu anatulinda.
Okay, unaweza ukatupa kidogo kionjo watazamaji wakaenjoy na wakajua kweli huyu ndio Komando mwenyewe, Komando wa Yesu.
Okay, nafikiri kwanza kionjo maarufu ni kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Sasa hivi kuna nashukuru amefanya kweli. Ame sunaona kagari, ame mwanzoni sikuwa nako.
Okay.
Suti na tai.
Okay, vizuri sana. Jamani, natumai utakuwa umepata nafasi ya kumsikia mwenyewe kabisa. Sasa mtumishi wa Mungu, kwanza kabisa tunatamani tufahamu toka umepata fursa ya Mungu kukupandisha daraja, sasa hivi unajulikana, naweza nikasema duniani kote. Ni changamoto gani ambazo unazipata toka sasa ufahamike duniani kote? Changamoto zipi ambazo zinakuja sana katika maisha yako?
Changamoto ni mazoea ambayo watu walikuwa wameshazoea kwamba mtu ukiwa star au ukiwa mtu mkubwa unatakiwa uwe kwenye mazingira fulani. Hiyo ni changamoto ambayo inanisumbua sana, lakini nashukuru Mungu kwa sababu haiwezi kunibadilisha, ndivyo nilivyo. Kwa sababu unaweza ukaenda sehemu ukasema mbona jina kubwa kuliko wewe? Kwa sababu pengine walitarajia uwe mtu wa aina fulani, tuseme brand, yani ujibrand uwe, yani sasa kitu ambacho mimi kusema kweli nakuwa ni mtu wa kawaida, kawaida tu. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio changamoto namba moja ambayo nakutana nayo, kwamba jina kubwa kuliko mimi. Na hasa ukisikia Komando, mtu anajua labda ni bonge la mtu hivi. Hapo nakuta kumeka mbamba tu hivyo. Yeah, hivyo.
Vizuri sana. Tunatamani sana tuweze kufahamu. Unajua vijana wengi sana wanakutazama kwa sasa hivi kupitia kazi zako ambazo unazifanya. Haswa ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia kijana ambaye anakutazama na ndoto ya kuwa kama wewe, kufahamika duniani kote na pia kuwa mtu mkubwa sana katika eneo la huduma ya kimungu ya kuimba?
Namba moja ni kwamba ni shauri tu kwamba kabla ya wewe kufikiria au kuwa na kitu cha huduma ndani yako, Mungu anajua kabla ya wewe. Anajua kwa nini unataka mtumikie, kwa nini unataka kuimba. Kwa hiyo natamani tu kwamba unapotaka kumwimbia Mungu au kumtumikia Mungu katika njia ya uimbaji, kwanza uwe na sababu moja ya kumtumikia yeye kwanza, kwamba inanipasa ni muabudu kwa sababu ndiye Mungu aliyeniumba, afu mengine yote sasa yeye ndo anajua. Ya, sasa wapo vijana ambao wao wanaimba ili waje kuwa masuperstar, ili watengeneze pesa tu. Kwa hiyo sasa Mungu anajua hilo kabla wewe kuanza hiyo action. Anajua kwamba huyu mtu kumbe anataka imbe ili awe star apate hela. Kwa hiyo si kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo hata akakusubirisha sana, akataka kwanza utengenezwe. Yani uondoe kwanza ile tamaa ya pesa kwanza, uamini kwamba ni kumtumikia kwanza ndio iwe namba moja. Nafikiri hilo tu ndio ambalo ningeshauri, kwa sababu Mungu anamuinua mtu kwa wakati wake.
Okay, vizuri sana. Komando wa Yesu kwa sasa hivi kiujumla, umefika kwenye level fulani ambayo labda before haukuwa nayo. Tupe tips ambazo ulizizingatia mpaka umefika hapa ulipo sasa hivi.
Kwanza nizingatia ndoto. Nikisema ndoto si ndoto tu naota, si unakimbizwa ufanye nini? Yani ndoto ya kwamba natamani kuwa mtu fulani, unakuwa unajiona wewe ni mtu fulani. Ile ndoto ndo nilizingatia kwanza. Kwa hiyo hata nikipitia changamoto, nikivunjwa moyo, watu wakisema huwezi kutoka, huwezi kutoboa, mtaani wanasema hivyo, wewe unakuwa yale maneno ya kuumizi. Kama mwanadamu yanakuwa tu yanakugusa kidogo, lakini ile ndoto kubwa ile ambayo wewe huwa unaiota kila siku ndio inakufanya upuuzie, uone kwamba wanaongea kwa sababu tu wamepewa midomo na midomo ni mali yao. Kwa hiyo kwanza unazingatia Ndoto yako. Namba mbili ni kumwamini Mungu, yani kumwamini, kuomba sana. Ya, kwa hiyo naamini hicho ndo ambacho mimi naona kama kimenisaidia sana katika kufikia ndoto zangu.
Okay. Wimbo ambao umefanya na Madam Martha umeenda viral, watu wengi sana tunaukubali na kiukweli tuna appreciate kitu ambacho amekifanya mule ndani. Labda utuambie kwa dakika mbili tu, mpaka sasa hivi na wimbo umekuwa mkubwa hivyo, yeye anajivunia nini? Alishawahi kuzungumza naye akakwambia bwana Komando 1 2 3, au mlizungumza nini baada ya kuona kwamba tayari kazi imeshaenda viral tayari?
Hatujazungumza chochote kwa upande, ila tu tukikutana kuna wakati ananipa hongera, lakini pia maana mimi nachoamini kwamba ule wimbo ni umetupush wote. Nikisema wote inamaanisha kwamba yeye amenitangulia, sijakataa, lakini kuna ile kutangazwa zaidi kimataifa na sehemu ambazo hata ulikuwa hujulikani. Pia wimbo umemsaidia mimi na umemsaidia hata na yeye pia. Kwa hiyo ni Mungu alifanya hicho kitu ili na mimi na yeye yote tuendelee kuinua, kwa sababu hebu pata picha kwamba baada ya hapo hata na yeye pia nyimbo zake zikawa zinatembea sana. Ya, kwa hiyo imetusaidia wote, lakini niseme kwamba ni mpango wa Mungu tu, na ndio maana huwa namshukuru mara nyingi kwa sababu yeye ndiye ambaye alijitolea kuimba na mimi, kitu ambacho waimbaji waliotangulia hawawezi kufanya hicho, si wote. Ya, kwa hiyo huwa nashukuru Mungu kwa huo mchango. Na Mungu pengine alitazama huo moyo wake akasema sasa ngoja na mimi nifanye kitu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Sawa, kabla hatujapoteza muda sana, wakati tunaelekea kumaliza, natamani sana nijue kwa sababu unaelekea katika kufanya concert yako ambayo inaitwa Amen Concert. Hebu waambie watazamaji waweze kufahamu pia concert hiyo itakuwaje, itafanyika lini na vitu kama hivyo.
Concert inafanyika tarehe 24 na maisha ya Jumapili tunayoiendea. Ya, ni concert lakini pia ni uzinduzi, lakini pia ni shukurani. Yaani nimetamani kufanya vitu vitatu kwa wakati mmoja kwa sababu mimi si mtu wa matukio. Kwa hiyo nimeona tu nifanye kwa wakati mmoja kwamba nitakuwa namshukuru Mungu kwa hapa ambapo Mungu amenifikisha, lakini pia ni sehemu ya watu kutoka kuenjoy, lakini pia kunisupport, kunishika mkono kwa sababu mimi ni mwimbaji ambaye baada ya Mungu basi anakuja mimi najiendesha kwenye huduma na maisha, yeye ndiye anafanya kila kitu. Kwa hiyo kuna wakati pia Mungu anatumia watu wake. Ndio maana nimeandaa tukio ili Mungu awatumie hao watu ili mimi kukamilisha ndoto fulani ambazo ninazo kuhusiana na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo niwakaribishe tu kwamba mashabiki wa Komando wa Yesu, wadau wa nyimbo za Injili na hata ambao hawajaokoka waje kwa ajili ya hilo tukio. Tukio linafanyika pale Ubungo External, kanisa la Maisha ya Ushindi. Ukifika tu Ubungo External, basi pale kuna kanisa linaitwa Maisha ya Ushindi, maarufu sana. Ukifika pale ndo tunaanza tukio letu mida ya saa 8. Tunaanza saa 8 mchana na kuendelea. Lakini ukifika saa 8 ni vizuri zaidi ili tuanze pamoja. Kwa hiyo hakuna kiingilio ila tu mje kunisupport.
Okay. Swali la mwisho, kitu gani ambacho Komando wa Yesu hata kuja kufanya kwenye maisha yake?
Kiki.
Kiki. Kwa nini kiki sasa?
Sitokuja kufanya kiki kwa sababu nachojua mimi kwamba kiki zitakapofika mwisho na mimi ndo itakuwa ni mwisho wangu. Kwa hiyo natamani tu Mungu ndo aendelee kunipa hiyo kiki, lakini mimi sitokuja kufanya kiki.
Okay. Sawa, embu wape wadau sasa wanakupataje kwenye social media, waende wakatazame, wajiandae kwa ajili ya event kubwa ambayo inakuja, concert nzuri kabisa ya Amen, na pia tujipange kwa ajili ya kwenda kufollow, subscribe pamoja na kuendelea kufanya challenge.
Napatikana kwa jina la Komando wa Yesu kwenye mitandao yote. Yaani yote, andika tu Komando wa Yesu basi utanipata, lakini pia na namba za simu ambazo ni 0679772248. Nafikiri hapo chini zitakuwa zinapita na mtanipigia kwa maswali mawili matatu na nitawaelekeza vizuri, lakini tu niombe tena kwamba usipange kukosa tarehe 24 Jumapili hii mida ya saa 8 na kuendelea pale Ubungo External, kanisa la Maisha ya Ushindi. I say kuna surprise nyingi sana, lakini pia ni tukio ambalo limepata kibali, wanakuja waimbaji kutoka nje, wakina Solomon Mukubwa, wakina yani kwa ufupi ni kwamba moto utawaka. Moto utawaka.
Moto utawaka jamani. Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kuna kitu kizuri sana utakaopata cha kujifunza hapo kutoka kwa Komando wa Yesu. Majina yangu ni Judith Njole, tukutane wakati mwingine. Kwa leo tumepata nafasi ya kupiga naye story, tutapata wakati mwingine mrefu zaidi na muda mzuri wa kuzungumza naye mengi na mazuri. Kwa heri.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na